Kuna Frank Yanga, Alkisasu hak wamelipa kisasi. Frank, shwari?
Eh bwana, shwari kabisa. Habari yako bwana?
Wema?
Ah, kwema kabisa, kwema.
Mmelipa kisasi ama Ihefu ameingia kwenye mfumo?
Vyote viwili tumeweza kuvifanya, kulipa kisasi na kisasi ni haki. Na pia Ihefu kaingia kwenye mfumo kwa sababu ukiangalia uwanja wa Chamazi hakuna timu ambayo imecheza na Young Africans ikatoka salama. Mwenye uwanja wake mwenyewe Azam FC huwa anapasuka. Itokee tu mechi ya Simba na Yanga ndo labda serikali au bodi ya ligi haitakubali kuchezwa hapa. Naye Simba angepigwa tena goli 6. Kwa hiyo mimi nishukuru kwamba wakati tulivyoenda Ihefu kule, manake uwanja wao nyumbani, tumepoteza mechi mbili mfululizo. Tukawa tunawaambia kwamba nyinyi mtaingia kwenye mfumo tu, mfumo ndo huu. Jambo la kwanza, kisasi ni haki na kisasi ni haka kwa wale Waislamu. Kisasi ni haki, kisasi ni haka. Lakini jambo la mwisho ni kwamba niwaambie tu Ihefu. Ihefu ni wadogo sana, maneno yanakuwa ni mengi, lakini profile ya Young Africa imekwenda kummeza. Na password ya ushindi huyu bwana unayemwona mzee wa maokoto, huyu ndio password ya huu ushindi. Niwaambie tu watu wa mpira, wale wote walikuwa wanaibeza Ihefu, angalia kipindi cha pili wamecheza vizuri, lakini profile ya Young African kukutumia uzoefu wa mashindano ya kimataifa, kukutumia uzoefu wa kucheza fainali ya CAF, tumekwenda kumuua Ihefu hapa. Nimwambie tena mwingine, kuna mtu mwingine namsubiri, sitaki kumtaja. Yeye lazima nimtie tena goli 5. Uwanja huu, nafasi ndio hii na muda unaweza kawa ndio huu. Kama unaweza kunibishia, weka muamala. Yanga hii weka mke, Yanga hii weka nyumba, Yanga hii weka viwanja vyako vyote, upate hasara.
Huyo ndio Frank Yanga.
Frank, wakati mnaelekea kwenye mchezo dhidi ya Ihefu, picha nyingi zili trend. Mwigulu Lameck Nchemba alitembelea kwenye kambi ya Ihefu, kitu ambacho kilizua taharuki. Watu wanaunganisha doti. Uona Mwigulu alienda kutia grease, mambo yakawa laini ya bao 5.
Goli gani la papatu papatu pale?
Wanaozungumza hayo maneno ni hao upande wa pili.
Hawajui.
Wao ndio wanafanya mambo ya trendi, masuala ya ajabu ajabu, mara GSM ana si timu 6, si timu 4. Kwa hiyo wakizungumza timu 6 GSM wanazo, na yeye mwenyewe nimemkandika goli 5, basi na yeye mwenyewe ni wa GSM.
Na yeye ni wa GSM.
Umeelewa? Kwa hiyo kama Simba, kama mashabiki wa Simba, watu wa Simba wanaona wivu, labda mimi nikishinda goli 5 basi wanipe tena. Wanipe tena, mimi nitachukua. Wakiamua kunipa tena watanichukua.
We mwenyewe mwandishi mpira umeuangalia.
Kwa sababu kama walinipa, walinipa.
Kuna goli gani uliloona la nani?
Na mimi wanipe tena.
Mpira umeuona we?
Umeshanielewa? Kwa hiyo kama wanaona wivu kumfunga Ihefu goli 5, nao wanipe tena. Yeah.
Na unakuta ina maana zile bao 5 si kwa sababu ya Mwigulu Nchemba.
Kuna baya.
Hamna profile ya Yanga. Yaani ukitaka kugugo kwa upande huu wa Afrika Mashariki na Kati, klabu ya Yanga hii inacheza mpira ambao unahitajika. Lakini yote kwa yote, uwanja wa Chamazi kuna watu wanataka kuukimbia huu uwanja kwa sababu ya profile ya Yanga hapa.
Kaanza
Yanga anakufunga sehemu yote.
Wamerudi.
Sio kurudi. Waombe mechi ya kirafiki hapa.
waombe mechi ya kirafiki.
Waombe mechi ya kirafiki tucheze nao, tupime level yetu. Of course timu yetu ya Young Africans na wapinzani wetu ambao ni Simba Sport Club, tumefuzu hatua ya robo finali. Tuombe mechi ya kirafiki hapa, tupimane uwezo kwamba je, kweli tunacheza kwa bakuli, tunacheza kwa shilingi. Tukijua maanake akinipa tena, kama atanipa tena goli 5, basi itakuwa tucheze kwa bakuli. Ikifanikiwa amerudisha zile goli 5, itakuwa kweli tunacheza kwa kibakuli. Lakini kiukweli kwamba profile ya Young Africans kwa vilabu vyote vya hapa, aliyekuwa ananisumbua ni huyu Ihefu tu. Na hii Ihefu ananisumbua kwa sababu kuna mipaka yao wanayo wao wenyewe, lakini wakitoka mipaka hiyo mimi naua goli nyingi. Yote kwa yote nishukuru viongozi, nishukuru wachezaji na benchi la ufundi na mashabiki na vyombo vya habari ambavyo vinaripoti Yanga, vitu vya Yanga vizuri, kwa sababu huwezi kufanya vizuri kila mwaka. Kuna siku uta drop, na Yanga ndio wanavyofanya kwamba kuna siku ili drop. Sasa hivi Yanga imeimarika, inacheza mpira wa kisasa. Mpira huu unaweza kuupata kwenye vilabu vikubwa tu, Real Madrid, Arsenal pale, Manchester au Barcelona. Huku kwingine pita huku.
Mudathir Yahya performance yake kwenye mechi takriban ya sita hivi anatupia goli mfululizo.
Ya, ni kazi yake kwa kweli, siwezi kuibeza, ni kazi yake. Mchezaji lazima ufanye performance kutokana na kiwanja hichi. Kiwanja, ujenzi wa kiwanja hichi, password za Mudathir zipo hapa. Kwa hiyo anapofunga kila mechi hapa sio kitu cha kucompare. Usipo compare, ukianza kucompare maana utakuwa sio mtu wa mipira. Kwa sababu Mudathir haya basi amecheza Azam FC. Ameanza kucheza Azam FC kabla ya kiwanja hakijajengwa. Kwa hiyo maana yake ni nini? Anaweza kujua password yake iko wapi. Na ndio maana kila mechi Mudathir haya anataka kufunga au kutoa assist. Of course tumeshukuru mchezaji wetu kila siku anaimarika. Natamani sana kuiona nafasi akicheza pale Barcelona. Huyu Mudathir haya.